Pesa itoshi.
Si ndio?
Serikali tuone baba, tuone. Pesa itoshi. Ukipata kidogo ni ya chakula. Tunaumia siku 4 watoto wakuli. Afadhali ulipe karo na mtoto akae njaa. Kwa nini? Pesa itoshi. Wamama wanaumia.
Tunaona tafadhali mtoto akule asiende shule.
Akule.
Welcome to Afande Deeno YouTube channel, na nakwambia kama bado huja subscribe to Afande Deeno YouTube channel, nakwambia basi umechelewa, uko late. So remember to watch our story, remember to like, comment and share. Kwa sisi ndo wale wase tunakupigia tu shughuli legit. Na leo nimefika area za Imara Daima kwa chief. Na kuna shughuli inaendelea ya Inua Dada. Na you know how the love I have for these people, for our ladies. Mimi napendanga kuona ma ladies wetu wakiprosper. Hao wasa wanapitanga shughuli nyingine moja safi na shughuli mingi. Ikifika ni kejani, ikifika ni nje, ikifika ni shughuli pia yako bazanga uko hapo na watch. Mom sana nakushughulikia. So cameraman, nifuate. Kidogo tunataka tuulize nini endelea mtaa. Juu wamama leo ni wengi. Wamama ni wengi. Daima kwa chief. And you can see we have so many ladies wamekuja. Sijui shughuli ni gani, wacha niongeleshe watu kadhaa kadhaa ndio nijue shughuli ya leo ni gani. Leo wanawake ni wengi huku, si ndio? So tukianza na Bazenga hapa, my guy. Habari yako?
Poa sana.
Leo umepigilia luku safi. Napenda ama ni nyota?
Hii ni nyota.
Ni nyota. So leo ni shughuli gani leo inaendelea?
Leo kuna shughuli ya kuandikisha wamama, shughuli ya kupata msaada kidogo kidogo kila mwisho wa mwezi, kitu kama 2,000 3,000 hivi, wale wasiojiweza.
Hiyo ni pesa wale wasiojiweza. Kwa hivyo sio kila mtu anaandika anaandikisha jina.
Sio kila mtu, sio kila mtu.
Na mtu ako kwa familia isiyojiweza lakini yeye mwenyewe hajiwezi pia anaweza andikisha.
Anaweza andikisha, anaruhusiwa.
Ni mradi ya kina nani?
Unajua hii kujiandikisha, wewe mwenyewe ndio unajiuliza maswali. Najiweza? Kama mimi najiweza, nakuja kuandika, na yule maskini mwenye analala njaa, mbona asiandikishwe?
Bora asiandikishwe. Nani wanafandi mradi ya leo?
Mradi inafanyiwa na national government.
National government through the Excellency William
National government. His Excellency William Samoei Ruto.
Wenye wanasema wafanye kazi, naona kazi kidogo kidogo inakuja mtaani.
Kazi ndio hii imekuja, kazi vijana wamepata kazi mtaani, wanaendelea na kazi. Mama ndio hawa pia ndio hawa wameanza kuandikisha hizi vitu kupata pesa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Ndio tunasema ni shukrani.
Inaonekana kijana anafanya kazi nzuri kidogo kidogo anajaribu, si ndio?
Unajua lazima ukuwe na critics. Na ndio ufanye kazi lazima ukuwe na maadui.
Maadui.
Usitamani kukuwa na marafiki kwa kazi yako. Kuwa na adui wengi.
Kwa kazi yako ndio ufanye kazi vizuri.
Ufanye kazi. Sasa hiyo wakati anafanya kazi wanamcriticize.
Huyo ni one of Mtongoria wa huku kwa chief. Wacha sasa niongeleshe wamama wenye wako naweza kuongea. Sijui ni wangapi wanataka kuongea. Utaongea mama? Haya, karibishia mama pia aongee. Habari yako mama? Unaitwa nani?
Naitwa Vina Awuor.
Vina Awuor, utaongea sana juu ya sauti, nasikia bado na Leo tunaona mmejaa sana huku kwa chief.
Okay.
Shughuli ni gani?
Shughuli ni wamama wamekuja kwa wingi, wako na shida. Sasa sana sana wamama ndio wako wengi kuliko wanaume.
Wamekuja kufanya nini leo? Naona ni shughuli kama ni ya wamama.
Ni ya wamama. Yenyewe nimechelewa, lakini nimepata ni ya wamama ndio wako wengi kwa wale wasiojiweza.
Wanakuja kufanyiwa nini kwani?
Kuandikishwa, unakuja tu na ID unaandikishwa. Kila mwisho wa mwezi na pesa itakuwa unapokea kwa simu kama mwenye asiyojiweza.
Kwa hiyo tutaanza kuwa matajiri very soon. Shida inaenda ikipunguka.
Tutakuwa matajiri very soon.
Asante sana, asante sana. Mama utaongea? Karibia mama hapa pia. Ati nini sasa?
Anasema nini?
Mnakaa chokoraji ya nini?
Kama mnaweza toa soda. Tumetoka asubuhi hatujakula kitu. Unataka tuongee? Tuko tu hapa kwa laini.
Si umekujia pesa?
Pesa gani?
Sinasikia mnaandika.
Tunataka kazi mtaani, hatutaki pesa, tunataka kazi mtaani tujifanyie.
Umeona iko?
Kwani hujapata kazi ya kazi mtaani?
Tujapata kazi mtaani, tumepeleka tumenini mara mbili.
Hatujapata kazi mtaani. Kila kazi inapelekwa na hongo, unaangaliana na kabila.
Mmeapply?
Tumeapply mara mbili.
Wewe ni wa area gani?
Mimi Wanjenga huko.
Na sinasikia Njenga watu ni kama shaanza. Kuja mama.
Hakuna kazi imeanza. Wajaanza ni propaganda.
Mlikuja kuona bio.
Tumetaka hapa hivi watuongee, watuambie kitu gani inaendelea. Kwani walikuwa wanatupumbaza sisi?
Mlikuja hebu Kidogo, unajua nasikia ni kama leo kuna shughuli mbili. Nasikia kuna wengine watu wanaandikisha majina pale, sijui nini ndio ifanyike.
Hiyo naye nimetoka huko, nimesema hii ni vitu ya upumbavu. Siwezi nikataka pesa ya kupewa bure. Nataka pesa kujifanyia mimi mwenyewe nipate.
Na si kwanza unaandika
Nijifanyie kazi mimi mwenyewe nipate pesa. Si ati nitegemee cha ndugu, hata Biblia inakataza. Ukitegemea ndugu utafa maskini.
Ngoja.
Sawa?
Ngoja. Mam, ngoja, naomba tu swali kidogo. Hii ni mradi serikali imeleta, nasikia hivyo. Imekupatia nafasi uandikishe jina yako hapo, after sijui na month utapewa kitu. Hiyo ni mradi ya serikali. Na serikali bado imekupatia ingine ya kazi mtaani.
Sasa ndio mimi. Sasa wacha ndio nimesema aje, nimesema aje, ndio nimesema mimi sitaki pesa kusaidiwa na serikali, nataka kazi kwa mkono nifanye mimi mwenyewe.
Zote. Sasa ni sawa basi.
Hivyo simple.
Sasa kesho tunapatana hapa na mavijana wote. Huyu ni mkubwa wa mavijana wa mtaa, si mnanijua? Sasa kesho tokea kuanzia saa 2. Sisi ukweli.
Mimi nataka kazi mimi mwenyewe nijifanyie.
Haki ya Mungu, hata ukikuja kwa hii kazi hata angalia.
Sitaki kazi ya kupewa na mtu. Angalia.
Angalia hapa.
Hata hii kazi ni ya bure.
Kazi mtaani kazi wamesema ati tutapewa msaada. Msaada yenyewe watu wanapitishwa na hongo. Hiyo ni
Ati unapisha na wango. Tena unapisha mwingine na wango. Hapa hapa. Hapa, si ndio ni ukweli?
Ni ukweli.
Unaona watu wamepanga line.
Hata tujakula, hata hadi msaada gani iko?
Wacha nikuulize, si ati kwa ubaya.
Yes.
Mimi nimekuja kwa lengo yenye ilikuwa hata rais mwenyewe alisema, akasema kazi mtaani imetokea. Umesikia? Na akasema ni kwa kila mtu, watu wajiandikishe. Tunataka watuambie ukweli. Rais anasema ukweli wake uko wapi? Awache kupumbaza wananchi wakuwe kama wajinga.
Sasa ndo nimekuambia aje.
Kwa nini wengine hawajapata?
Ndo nimekuambia aje.
Yaani rais ni kama rais mwenye anasema ukweli.
Huyu anapaswa kuwa anasema ukweli.
Kaka, hata akikuja hapa naweza mwambia, yaani rais mjanja, yaani rais mjanja, asemi ukweli.
Anapaswa kuwa tokee mtaani.
Kakaana asimame kama mwanaume, aseme vizuri, kazi imetokea, kazi ndio imetokea, na watupe watu wanasimama standby.
Sasa nimekuambia aje.
Tunataka watu kutuwakilisha kwa ukweli.
Sasa nimekuambia aje.
Hatutaki ukora.
Kesho ni mingi sana.
Ukora hatutaki. Ukora ni mingi na hatutaki ukora. Tunataka tusimame ukweli mbele ya Mungu.
Ni ukweli.
Tumekataa ujanja.
Ujanja imekuwa mingi.
Tunataka ukweli.
Sasa ni ukweli. Sasa nimewaambia aje, sikia nikwambie.
Hata mbele ya Mungu tutasimama ukweli. Kila mtu atasimama ukweli aseme kenye alifanya.
Kesho unaishi wapi? Unaishi wapi wewe?
Mimi naishi Njenga,
Sasa
Sisi
kwa Njenga.
kesho
ni watu wajenga.
Sisi ni watu wa Njenga na hatutaki ujanja.
sikia.
Tunataka kazi tujifanyie wenyewe, hatutaki pesa za kusaidiwa. Eti tupeleke mahali. Pesa kusaidiwa ni umaskini, itatuongeza umaskini kwa nyumba.
Ndio sasa
Jitafutie kazi wewe mwenyewe ufanye na mikono.
upewa kazi mtaani. Sasa sikia mama, nikueleze. Kesho saa 3 tupatane hapo kwa DO. Sawa? Saa nawapea namba.
Kama ni kazi mimi sishindi kufanya, nitafanya.
Ndio hiyo. Tunakuja tukuje kuuliza DO. Mbona watu wetu majina wetu?
Nataka kazi, kazi mimi nifanye, sitaki pesa mimi.
Chukua namba yangu ya simu.
Mimi sitaki pesa kwa ya mtu, nataka nijifanyie mwenyewe kazi.
Chukua namba yangu ya simu.
Hebu weka namba hapa wewe.
Chukua namba yangu ya simu. Mama umekasirika sana.
Mchezo mimi sitaki. Nimekasirika, sitaki. Nimekataa.
Kwani simu imezima tena?
Ai, sasa nimekuwa nimezima, sitaki kusumbuliwa za
Siwezi peana namba ya urongo. Siwezi.
Hatutaki ujanja.
Simu yangu ndio hii hapa, utapiga tu saa hii itaingia. Kuja uongee.
Nyinyi mnasaidia nini?
Kuja uongee.
Nyinyi mnasaidia nini?
Mimi ndakusaidia kuja kujua kama majina zako ziko.
Shika, weka namba. Nimeapply kazi mara mbili.
Kusaidia
Mara ya kwanza ilikataa, ya pili tukaenda ikasema, wakasema ni kazi mtaani inaanza tarehe 1. Tarehe 1 tumengoja, nimepata nini? Hakuna ujanja.
Wewe umeapply mara ngapi?
Asimame kama mwanaume atangazie watu kazi fulani inaanza. Allah. Hatutaki ukora. Hata mbele ya Mungu tutasimama ukweli.
Mbaya.
Tunasema ukweli. Hata mbele ya Mungu tutasema ukweli. Hakuna ujanja. Tunataka mwanaume mwenye anasimama stand by. Hatutaki wakora. Tunataka Kenya isimame stand by, wamama tukue kipaumbele.
Nini?
Na wacha niwaambie wamama, kama kuna mrembo duniani ni mwanamke, sio mwanaume. Kama kuna mrembo duniani ni mama. Kipaumbele.
Ehe.
Ndio mama na ndio baba. Na ndio mama. Tunataka tusimame kama mwanaume. Ruto asimame kama mwanaume, atangaze ukweli wake. Wala kutukubali.
Kuanzia asubuhi tuko kwenye laini, hatukula kuanzia asubuhi.
Ehe. Hakuna chakula bado. Au.
Alafu kazi mtaani tunakosa.
Kazi mtaani alisema tarehe 1. Nimeapply mara mbili, sioni kazi.
Mama zote wataanguka
Huyu pia anasema ameapply mara tatu nini? Huyu.
Nitamuka saa hii, hakuna chenye naenda hata kufanya saa hii kwa nyumba.
Wanaumia na jua. Wangeweka hata laini ya wamama yenye wako na watoto na wenye hawana watoto.
Ni watu wangapi hapo ndani wanasafu kwani?
Hapo sijaingia, sijui ni wangapi, lakini
Wote ni wamama bure, si ndio? Wamama tunateseka na watoto by the way. Tuko na watoto yani wengine hata waendi shule, hatuna kazi. So kusema ukweli, mtupee kazi sisi tung'ang'ane. Wengi wetu hatuna wanaume, sisi ni hustler, hatujui tunafanya kazi gani. Unaona? Tunalia machozi hata kama tunaomba Mungu. Mungu asikie kilio.
Anapaswa asikie.
Atupe kazi sisi wamama wote.
Mtupee kazi.
Tukipewa kazi itakuwa kitu ya maana sana.
Kazi ni kweli.
Sisi wote.
Na pia hii mradi pia muandikishe majina. Hii mradi pia muandikishe.
Mradi si mbaya, lakini kazi
Na sasa hii msaada ya kusaidiwa tutasaidiwa hadi lini? Hiyo ndo swali.
hata tukisaidiwa watu wako wengi, hujui
Hiyo ni kweli.
Tutasaidiwa hadi lini?
kama
Lakini serikali iko ready kuwasaidia.
Hapana, afadhali kazi.
Wale
Nini nafanyika?
Watu si wa hapa, wengine tasa, wengine wapi, watu yetu wakibaki. Ha? Kwa nini tunaletewa watu kutoka wapi wapi, na watu yetu hata wanakosa kila kitu, kila mambo, si ndio? Mimi sisi tumezoea nduru, sisi tumezoea nduru. Unaona wametoka wapi?
Akina nani hao?
Waretasia wapi? Wapi? Si ndio?
Hapa. Kuja ongea madam ako na mtoi. Mama, ulikuja saa ngapi? Ehe. Na bado hujasaviwa? Wanasema aje ukiwaongelesha? Wamenyamaza tena. Wanasema aje ukiwauliza?
Acha watuhurumie watu wa mtoto. Hiyo si poa. Tumekuja hapa saa 1 mpaka saa hii hata tujahudumiwa. Na masaa ndio hiyo inafika. Hiyo si poa. Na huyo mama amekuja kama tuko hapa.
Msaada, wachana na msaada ya serikali.
Si ndio yeye ameshaingiza na sisi bado tumepoteza hata kazi zingine.
Inachoma watoto wao wamekaa tu, tumezaa na wao.
Hebu atoke tu nje apange line kama sisi.
Kwani kuna mtu ameingishwa?
Huyo mama ameingishwa. Hiyo si poa.
Wanaandika tu watu wa kwao kila siku kila siku.
Ati
Hapa najua tunachomwa.
Hawahurumii wamama wa mimba, hawahurumii
Watoto.
Ehe.
Kwani shida yao nini?
Sisi si watu.
Sisi tumechoka.
Mama, ulikuja saa ngapi?
Kuja saa 2. Saa 2 sijakula chai, sijakunywa chai, lunch hakuna. Tuko tu hapa na watoto, jua inawachoma. Kwani wao ni kina nani?
Kina nani?
Tumechoka corruption.
Na sisi bado.
Hao ndani wamebeba vitambi, wao wamekaa.
Anakuja nyuma yetu.
Kwani wao ni wakina nani? Tumechoka. Kuja tuone, tumechoka, tunateseka,
Tumechoka.
Tumechoka. Corruption, corruption.
Tuko tu hapa.
Jana mlikuwa mmekuja kufanya nini jana?
Tulikuja hapa jana tukaenda.
Wakaandikisha majina, ID namba hivyo tukaenda tena leo hivyo.
Tena hivyo hatushughuliki.
Jua inatuchoma
Nimetoka hospitali na huyu nimekosa dawa. Saa hii niko kwa line na njaa.
Wanaongiwa wakiingia, wanaongiwa, wanapewa pesa wakiingia.
Mtoto anasikia vibaya, najua na ni mgonjwa.
Wakiingia.
Watusaidie bwana,
Hao wanapewa pesa, wanaingia ndani.
watusaidie,
Kwani sisi ndio hatuna pesa?
wamebeba vitabu wako huku ndani.
Juu inatuchoma kutoka asubuhi mpaka saa hii.
Sasa si nitaekelea ndo watu waone.
Wapi? Uweke waone, hata Ruto penye yako waone.
Hata Ruto aone asikie venye tunaona venye tunasikia.
Tunateseka tukipiga kura kutoka asubuhi, watu nao wanapata pesa chini chini
Ruto ana tunateseka, tunateseka.
Si ndio watu wanapewa pesa wakiingia,
kwa corruption. Mwambie asikie penye yako.
na sisi tulikuwa na kazi ya kufanya, tumeacha hiyo kazi tumekuja.
Kutoka asubuhi unatoka kwa blanketi, hujafanya kazi, unakuja hapa. Unakuja hapa unakaa mpaka saa 11 unarudi kwa nyumba bure. Wao uko tu ndani na corruption na tumbo ziko mbele.
Wanaingisha tu watu, ukiwaangalia wanasema sisi si mimi si baba yako.
Ati tumezaa na wewe. Kwani yeye ni nani?
Hivyo ndo wanasema kweli?
Yeye anakaa kama hana mtoto.
Anasema juu inawachoma watoto tumezaa na nyinyi.
Hiyo si poa.
Kwani
Umeona wanaume wako hapa tangu asubuhi, mmeona wanaume?
Hiyo ni corruption.
Si wamama ndio wamebeba hiyo mzigo.
Wamama ndio wamebeba hiyo mzigo.
Wamama ndio wako na shida, wamama ndio wamebeba hiyo mzigo
Wamebeba, si wa baba.
Na wamama ndio tunaumia, si wa baba.
yote.
Jua kutoka
Na baba wenyewe watuonii hata huruma.
watutetee na sisi tunapiganga kura, sio wa baba.
Tuko hapa sababu ya watoto.
Wamama. Tujue na tuchome na tuchoma kila siku na watoto asubuhi mchana.
Kweli.
Ina rekoda
Kenya sisi wote tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja.
Kama ndio tunapiga kura hapa.
Na sisi wote ni
Inafaa tukae kama Wakenya, si ati kama wakimbizi.
namba ndo hiyo nawapea.
Unaona?
Hiyo ni kura tunapiga hata.
Ruto anze na ofisi yake, ufisadi iko.
Hii namba ni ukweli.
Mimi nitoe kitu na ni huduma ni ya bure.
Wacha tupige kama si ukweli.
Si ndio?
Huduma ni ya bure, inafaa nishughulikiwe.
Huyo Ruto angekuwa duniani, kila mama
Nimfichie kitu ati oh niingize. Aje na mwenyewe amesema
Hiyo si poa.
Na watu wote sisi ndio
tuandikishwe for free.
Sisi ndio kupewa halali, watu kila mtu akiona.
tumezaa.
Inafaa. Si ndio? Kuliko ati oh naenda pale naambiwa lete kitu kidogo.
Hiyo si poa.
Wakati wa kura tunabembelezwa, tukiwa na watoto tunapitisha kwa line.
Nimpee aje? Nimetoa wapi na ndo natafuta?
Wakati wa msaada jua tunatafuta.
Nitatoa wapi na ndo natafuta? Hiyo ni mchezo.
Hiyo ni mchezo, si ndio?
Hii ni mchezo.
So tumesema kesho saa 3
Mchezo.
Inafaa tukumkua hapa.
tupatane hapo kwa DO, munipigie simu.
Si ndio hiyo?
Si mnajua tunasafishanga mtaa.
Ndio hiyo sasa.
Msheniona tukisafisha mitaro?
Ndio hiyo.
Hata mtiti hata hiyo kazi ya mtaani.
Oja. Hiyo inakuwa ni kuvolunteer, sisi hatulipana rangi. Ni kama nikiwa na lunch ndo nanunulianga. Tukipata msaada tu sponsor tunanunua lunch. Hapa kunanga pesa, lakini ni mlango ya kufungua opportunities zingine mingi. Si ndio? Hivyo ndo DO atatutambua, hivyo ndo chief atatutambua, hivyo ndo MCA na MP atatutambua, si ndio? Ndio miradi kama hizi zikikuja hakuna kurukana rukana. Unajua sasa ningekuwa hapa ningekuwa nimepangisha line mbili.
Ona,
Si ndio?
Lakini mimi
nauliza swali.
Alafu panga hapa mbili tatu.
nilikuwa tunapitia mimi nikawapa.
ama watembee kwa kila mlango,
Hili
Watu hawakuja.
Mama, ona hizi milango ni mingi. Wangepanga hata hapa watu wawili, hapa wawili, pale wawili.
kila tena.
Alafu kila line ya watoto, ya mama mimba, mama watoto na wao wengine. Si tungekuwa
sikia, wakati
Sikiza hii.
tumemaliza hata wababa wako.
wa election tunabembelezwanga tukiwa na mimba kwa line,
Hata hakuna mzae, hakuna mzae amechukuliwa.
Si ndio?
lakini wakati wa msaada utanyeshewa na jua kutoka asubuhi mpaka jioni.
Mpaka usiku baridi na kugonga.
Yaani wakati mnataka sisi mpate kura mnatubembele.
Tunapembeleza. Wakati ya saa hii ni hongo unaingia.
Wanakutreat vizuri.
Kama una hongo baki.
Watu wanatoa pesa kwani?
Hapa kuna hongo hapa.
Umeona mtu akitoa pesa ama ni unaongea tu? Sema tu.
Kuna pesa imetolewa hapa akaingia. Kwani siri? Hii si siri.
Kama umeona pesa ikitolewa wewe? Aiza hiyo imetosha. Si mtanipigia kesho?
Ati asome wapi?
Asome Jeremia.
Ehe.
Nitamwambia ategemea nduguye afanye nini?
Kufa maskini.
Ehe.
Sasa asitake kutupumbaza sisi, anataka sisi atupe shilingi 2,000. Tunataka atupe kazi tujifanyie kwa jasho letu.
Na kazi imekuja mtaani.
Kazi mtaani mimi sijaona, niliapply sijapata.
Wewe umeapply mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili.
Sijapata.
Na wewe umeapply mara ngapi?
Mimi niliapply tu mara moja na sikupata.
Na hukupata. Kuna mwingine wewe ulikuwa unasema umeapply mara ngapi?
Moja.
Mara moja. Kuna mwingine alikuwa amesema sijui mara tatu, mbili. Ilikuwa ni wewe? Hakuna jina.
Wanakuambia urutie, urutie, utarudia hadi lini?
Wapi kwa kompyuta pale? Sawa,
Ni sawa, si tuonane kesho basi sasa. Haya.